Okay, wapenzi watazamaji wa Asili TV, leo hii imekuja tena kwa ndugu yetu hapa ambaye ni msanii. Isiwe na maelezo mingi sana kwa kuwa Asili TV inapogoma sehemu yoyote. Kwa hiyo kokote ilipokuwa Asili TV na sisi ipo na mtazamaji pia ipo. Asili TV isisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Leo hii ndugu wangu hapa tumemtembelea, nataka hadi aongee ambayo memtembelea. Kwa hiyo nisiwe muongeaji sana kwa sababu mwenyewe ipo najitambulisha pia naongea ambayo metuleta. Karibu di rafiki.
Asante. Kwa jina naitwa Mr. ANDII. Tupo hapa katika kushuti movie. Tupo huku tunaandaa movie mpya na zinazokuja karibuni, na nishuhudie kuja kuniona mbeleni, kwa sababu nitakuja kucheza vipande vizuri, ili mradi niwe katika Ubora.
Ubora. Sawa. Sasa katika hii sanaa ambayo wewe inashuti, vipi lakini hii sanaa wewe imeng'ang'anizwa ama mwenyewe tu ipo katika damu ama imekuwaje la muda? Maana sanaa inakuwa na vitu mbalimbali. Wewe imeingiaje katika swala ya sanaa?
Sasa mimi katika sanaa nilikuwa sio mpenzi sana sanaa, ila nilikuwa naiona sanaa kama inanivuta kunifuata niifuate yeye, kwa sababu mimi kuna makundi ya mtaani tofauti tofauti na yale ya design mengine. Tukitendo tu kile cha kuonana tu baina yangu mimi na wao, ile tutavyoonana tu, bwana kaka vipi, safi, kwema kwema, unaitwa nani? Anaitwa Mr. ANDII. Ah, Mr. ANDII, unaishi wapi? Ah, naishi Mbagala bwana. Ah, Mbagala sehemu gani? Ah, Mbagala Kiburugwa. Ah, Mbagala Kiburugwa. Da, bwana sisi tunakuhitaji bwana kwenye masuala ya kuigiza. Ah, basi unaambia sawa, kwa sababu muda huo nakopo mimi sipo kwenye ule utayari kabisa wa kusema bwana mimi hapa sasa hivi niseme niwe katika masuala ya sanaa, kwa sababu nilikuwa na mambo yangu mengine tofauti. Ila sasa kila siku zinavyokwenda unakutana na watu tofauti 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 na yule, ushaona. Unakuta kila mtu unakutana naye katika sanaa anataka kushawishi uingie katika sanaa. Sasa nikaona kwa sababu na mimi mwenyewe nina watu wangu wa karibu, muda mwingine unakaa unaongea naye mtu unaambia bwana hapa mazingira jinsi yalivyo vipi bwana hapa bwana mimi kuna 1 2 3 4 5. Mimi kuna mtu kaja kaniletea mambo haya, lakini kwa mimi naona kama ananichanganya ubongo. Lakini yeye kama yeye anakuambia da mwanangu huyo mtu wangapi? Naambia huyo hapa anaweza hata mtu wa 5 au mtu wa 6, ambaye haiwezekani. Kwenye watu 6 wote hawa waka wote hawa wao kila siku wanakukosea wewe tu, wakuja kukuambia masuala ya sanaa. Inawezekana labda kuna kitu wewe unacho ila wewe hujioni, ila mtu wa pembeni anafanya nini?
Anakiona.
Anakiona. Maana yake je, inakuwaje? Nikamwambia kweli kweli kweli, kwenye mazunguko mazunguko yetu hivi kutembea tembea, tukakutana Pashambe na yeye kwa hivyo hivyo, bwana vipi mdogo wangu, shwari kama kaka kama kawaida, amani amani, vipi poa, wapi? Harakati zetu za uswahilini hizo. Ah bwana naingia hivi au naingia hivi, basi sawa, haina shida. Hivyo hivyo hivyo. Sasa na bibi tukaja siku tukaongea masuala ya sanaa. Tulipoongea na masuala yale ya sanaa, yeye mwenyewe akaniuliza vipi mdogo wangu, wewe ni mtu wa sanaa kivipi? Nikamwambia hapana. Ila mimi naona kama sanaa inanihitaji. Ila naona kama mimi nilikuwa naona muda bado.
Sawa.
Akaniambia basi poa, ukipata muda nitafute tuongee. Baridi baridi. Tukaja tukapotana kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na biashara zangu nyingine kabla bado hazijafeli. Baada ya biashara kufeli kudondoka chini, nikawa kama miezi miwili hivi nikajikuta kwanza haupo kwenye direction mzuri. Unakuwa unatembea kushoto kulia wapi huku na huku. Lakini unakaa unaangalia, mbona sasa hivi kama nipo tu mtaani nazunguruka, sina issue ya kufanya, afu tayari naonekana kila siku. Kwa sababu na sisi wengine sisi tunapotoka vivini watoto wa kiuni. Unajua unapokaa sana mitaani, ukipita uani afu mtu akakaa akaangalia bwana da, bwana niliweka kisimu changu hapa afu hapa akapita nani Mr. ANDII. Ah, ngoja niangalie bwana mazingira yanaenda vipi. Unakuta sasa yale unaona ngojea kwanza nipotee. Je, napoteaje kidesign gani? Sipotee tu mradi umepotea. Niende sehemu kupotea ila nipotee kima faida. Umeona? Sasa nilipoenda vile nikaangalia, nikampigia simu na mwenyewe ndio kipindi hiko kumbe wapo kambi huko. Akaambia bwana 1 2 3, tukaeleweshana mimi na yeye. Nikamwambia basi poa, mimi ngoja niweke mambo yangu sawa, mimi nakuja. Kweli mimi nimekuja na hapa sisi tupo katika maandalizi ya movie. Watakuja kuniona kwenye sini za mbele. Mimi kwanza katika maishani mwangu sina kitu cha kujaribu.
Sawa.
Na kitu chochote usichokijua, kuna mwanzo wa kujifunza, kuna mwanzo wa kuelekea mbele.
Sawa.
Maana yake mimi kwenye kazi waje wajue tu kama kuna star mpya anakuja.
Yeah? Sawa, hapo katika masuala ya sita sita, wewe nasa katika kichwa yako na hapa nikakuuliza kwamba natarajia wewe kuwa kama nani?
Mimi siwezi kusema nafananisha au mimi nijifananishe na mtu. Mimi hapa Mr. Andii nitabakia kuwa Mr. Andii. Na mtu mwingine atabakia kuwa yeye. Ila siku zote sipendi kulinganishwa na mtu au kusema nifanye kazi nilingane na mtu. Nataka nifanye kazi bora ili mradi mimi nipande chati. Yule mtu tayari kashakuwa star. Nikifanya kama yule maana yake nitaonekana nachukua idea Ya yule pale, maana yake pale itakuwa katika mazingira pointi inakuwa hivyo.
ya yule. Kwa hiyo katika naweza nikasema kwamba wewe nataka sasa kama kutakuwa na staa mkubwa, kwa hiyo nataka wewe iwe mkubwa zaidi ya ile.
Kama Mungu mimi ananijalia kabisa na mimi ninavyotaka na nia yangu.
Sawa. Na ambao vijana ambao wapo mitaani hawana kazi yoyote ambayo kwa anafanya na surura surura, na yaambiaje kuhusu wewe kwamba wewe umejikita kwenye masuala ya sanaa? Je, wao nao kama wao, wewe katika tuseme ilivyo tu wewe kwamba unashauri nini hiyo mtu ambaye ipo mitaani?
Mimi nachoshauri cha kwanza, kila mtu anachokipenda ndo akifanye. Hiko ndo kikubwa.
Sawa. Na pia katika Asili TV kuna mzee wetu anaitwa Hassan Ndunda. Hassan Ndunda. Yeye ndiye ambaye anaongoza Asili TV ambayo inakuwa burudani kwa wote. Sasa unaiambiaje ikiwa kwamba mzee imepogoma huko kote imekutafuta weye kuja kukuoji ndugu wetu? Maana jina nani nimesema?
Mr. Andii.
Mr. Handiri. Sasa kama amekuja huko, amekuja yani mesurura kote imekutafuta wewe kuja kukuoji, unaiambiaje mzee hatu hiyo?
Kwanza mimi namshukuru. Maana yake mpaka kuzurura huko inawezekana yeye kapata taarifa zangu mpaka leo kuja kunifuata eneo hili nilipo. Maana yake yeye anahitajika sisi ndo atusupport kwa sababu ni media. Na siku zote msanii kusapotiwa lazima ufanye ushirikiane na media. Maana yake media itavyokupa interview, kwa sababu kupata interview sio kazi ndogo vile vile. Maana yake na kupata interview wewe ndio kuna sehemu moja inakunyanyua kukupeleka sehemu nyingine. Ushaona? Maana yake kaniona mimi, asinione mimi, awaone na wengine na wengine. Maana yake huwezi ukajua leo mimi nina umoja hapa ni nani au mbele atakuja kuwa nani. Lakini wewe ukiwa ni mmoja unazo picha za aliyokuwepo katika hali yake kabla bado hajatoka, inakuwa ni vizuri. Kesho na kesho kutwa akitoka, ukichukua kipande ukasema bwana, hiki kipaji mimi nilikiona sehemu fulani na nilienda kukioji, ujue wewe lazima kwanza wewe utaonekana wewe kwenye media yako kuna watu fanisi. Maanake mpaka umuona kwenda kumuhoji msanii aliyokuwepo huko chini, alafu yeye leo hii kaja kuwa star, maanake uliliona lile jicho lako la kwenda kumuhoji kuona huyu baadaye atakuja kuwa star. Maanake yule tayari ushampa support. Ushaona?
Sawa, nani katika kuuliza swali na muda nauliza vipi wasasi wapo?
Wazazi wapo.
Unawaambia vipi kuhusu swala ya hii ambayo umeujiwa na Asili TV, wasasi wako huko ilipo, unaiambia vipi wewe ikiwa kwamba mmetoka katika ambayo eneo ya mtaa mmeamua kujiunga na swala ya sanaa?
Kwa sababu kwanza ni mrehemu tu babangu kwa alipo, katangulia mbele za haki.
Pole.
Ila nipo na nani?
Pole sana.
Na mama. Ila nimwambie tu kitu kimoja mama. Katika maisha ya utafutaji hauwezi ukajua Mungu kamwandikia wapi huyu kijana au sehemu gani ya kusema yeye atakuja kupata riziki ya kumuongoza katika maisha yake. Ushaona? Lakini vile vile yeye aniombee mimi Mungu, kwa sababu mimi ndo mwanae. Mimi mwanae wa mwisho. Maana yake mimi nitapofanikiwa na wengine nao wote watafanikiwa, kwa sababu nakupa kwenye familia. Mtu mmoja ukinyanyuka uwezo ukaona mama yupo pale chini, wewe unatembelea gari, sijui kwa ndugu yangu anaishi hiki. Maana yake unajua kabisa hawa ndugu zangu mimi tunaosaidiana kwa shida na raha, ili mradi na wao waone jasho la nguvu ya ndugu yao.
Vipi hiyo mama ana taarifa kwamba amekuja huku?
Yeye taarifa anayo, kwa sababu mimi cha kwanza eji yangu mimi sio ni eji ya kusema kumuaga, ni kama kumpa taarifa sistuke mwanangu, mbona simuone around. Ushaona?
Kabisa.
Lakini sio tena katika yale maisha kusema
Ya muriedi.
Kusema sasa hivi sasa kusema bwana naenda kutafuta maisha sehemu fulani. Wewe ukasema labda mzazi kama mzazi Ukunje. Unakopo ukikunja kuna kitu mimi unakopo utaki mimi nisogee.
Sana.
Maana yake sasa unatajika mzazi, mwanangu anaenda kukutafuta, basi tumuombe Mungu na wewe muda wote umuombe Mungu, swali fanya nini, ushaona. Ili mradi wewe Mungu utavomkumbuka naye Mungu atafanya nini, atakukumbuka.
Kabisa.
Maana yake wewe mafanikio yako wewe hapo kwa mzazi na Mwenyezi Mungu na watu wote wanaokuombea mema.
Sawa. Labda Asili TV, ndugu wangu mtazamaji, leo hii kama nilivyosema, nimekuja kutembea kwa ndugu wetu hapa. Kwa jina anaitwa Salum Misiro, almaarufu Misiro. Napenda kusema katika mtandao yoyote tafuta Asili TV, endapo nakuta ndugu wangu, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Kwa kusema hayo ndugu wangu, hebu unaambiaje wapenzi watazamaji neno ya mwisho tumalize?
Mimi nachoomba kuambia wasubirie kazi na kazi zinakuja.
Asili TV ni burudani kwa wote. Inaongozwa na Mzee Ndunda. Kokote napomkuta, napomuona, napokutana na mtandao, kama nilivyosema, sikubali kufanya hiyo kila kitu, kushare, kusubscribe na kucomment. Tunasema Asili TV nguvu moja. Asili TV nguvu moja.